Katikati ya changamoto na mapito mazito ya mwanadamu, bado kuna utukufu wa Mungu ndani yake. Ushuhuda wa moja kwa moja na shujaa wa siku. Ni nani amepitia nini mpaka kuwa shujaa? Karibu ndani ya Shujaa wa Siku. Karibu ndani ya Shujaa wa Siku. Ndani ya Shujaa wa Siku.
Mara katika maisha tunakutana na vikwazo vingi vina changanya watu wajikosa huko.
Na mpendwa msikilizaji wa kipindi chetu kizuri kabisa cha D-Testify ya DFM Radio, katika wasaa mzuri mahali ambapo tunakuwa tunaangalia ama tunakuwa tukisikiliza shuhuda za moja kwa moja za yale mambo makubwa ambayo Mungu ametenda. Na leo katika Shujaa wa Siku niko na mtumishi wa Mungu kijana kabisa ambaye Mungu amemuita katika kumtumikia, na nitamkaribisha, halafu baada ya kumkaribisha atajitambulisha, na baada ya kujitambulisha basi tutaweza kupata ushuhuda wa moja kwa moja. Mtumishi wa Mungu,
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hebu kwanza msikilizaji angependa kukufahamu jina lako na wewe ni mtu wa namna gani, jitambulishe.
Okay, nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa majina naitwa Nuru Mwaipopo.
Okay.
Ni mwenyeji wa Dar es Salaam na naabudu kanisa la KKKT sharika wa Mbezi Beach.
Ndio.
Yeah.
Okay, Mwaipopo. Hebu sasa twende moja kwa moja kwenye ushuhuda wako. Lakini pia wakati tunaenda kwenye ushuhuda utasema ni nini ambacho unafanya kwa sasa.
Kwa sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia.
Ndio.
Nipo na chuo kipo Mbeya, eneo la Matema,
Okay. Sawa sawa.
katika wilaya ya Kyela.
Ya, na kwenye chuo cha Biblia unasomea nini, unachukua certificate ama ni?
Hapa mimi ni mwanafunzi wa kozi ya uinjilisti
Okay.
ya ambayo inachukua miaka 3 na sasa niko mwaka wa pili mwishoni.
Ndio.
Kumalizia semester hii basi naanza mwaka wa tatu.
Okay, hebu sasa twende moja kwa moja kwenye ushuhuda wako. Ilikuwaje?
Nashukuru mtangazaji.
Naam.
Mimi nilikuwa na wito muda mrefu ndani yangu, nilikuwa nasikia kuitwa, lakini nilikuwa napiga piga chenga kama unavyoelewa tena, unafikiria maisha itakuwaje, unafanya biashara, shughuli zetu hizi. Lakini wito ulikuja kuchanganya kidogo pia baada ya kuoa. Sasa nikaa nimekata tamaa kabisa kwamba kama nimeoa siwezi tena, kwa sababu siwezi kuacha familia changa afu nikaenda kusoma na nini. Kwa hiyo ikawa hivyo, nikaa najipa moyo kwamba nitamtumikia Mungu tu hivi hivi kwa kujitolea na kadhalika.
Okay.
Lakini baadaye, kwanza nilichoshangaa kwamba baada ya hapo tu nilipokuwa na kaidi hiyo sauti, vitu vyangu vilianza kuwa blocked.
Okay.
Yaani mimi ni mfanya biashara, ni cameraman. Ndio shughuli ambazo zimeniweka mjini kwa muda mrefu. Lakini zilianza kuingia mchanga hizo shughuli, unafanya hiki kina fail, unafanya huku na fail, mara unabomolewa, mara nimeibiwa, mara so sijawahi kusettle kwa muda mrefu, naishi kwa kustruggle sana.
Wakati huo ukiwa tayari unajua kabisa kwamba Mungu amekuita.
Yeah.
Hapo sasa yalikuwa ni maisha yale ya kupiga chenga, yani unajaribu sauti ya Mungu umeisikia, lakini unaangalia na maisha.
Naikwepa, najaribu kuangalia sasa itakuwaje na watoto wadogo na nini. Kwa hiyo kwangu zilikuwa sababu za msingi, lakini nadhani kwa Mungu sio za msingi.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapo kilichoendelea sasa?
Baada ya hapo nikawa nafanya huduma za kujitolea pale kanisani, naenda kufundisha vile vipindi vya dini mashuleni. Nafundisha Sunday school kwa muda tu mrefu, nilikuwa nikitembelea hospitalini kuombea wagonjwa. Lakini Ilipofika mwaka 2015 mwezi wa 10 tarehe 13 majira ya saa 1:30 jioni, nikiwa katika eneo la Mabwepande, nimetoka kwenye ibada ya fellowship, nilikuwa na hudumu pale Mabwepande. Nilipata ajali mbaya sana ambayo niligongana uso kwa uso na gari, mimi nikiwa nimepanda pikipiki aina ya Boxer, alafu na gari nyingine ambayo ilikuwa ni, sikumbuki vizuri, ilikuwa jamii ya Harrier.
Okay.
Kwenye ile ajali nilivunjika mguu.
Ya, wewe ulikuwa kwenye pikipiki, ulikuwa una drive mwenyewe?
Nilikuwa na drive mwenyewe.
Okay.
Na hapo kwenye pikipiki nilikuwa nimebeba mtu. Pikipiki haikuwa ya biashara kwa maana ya bodaboda.
Okay.
Nilikuwa natumia kwenye shughuli zangu. Kwa baada ya kutoka ibadani nimefika nyumbani, kuna mgeni alikuwa amekuja kunitembelea kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado na mtoto mchanga. Tuna Mungu ametupa mtoto mchanga, kwa bado watu walikuwa wanakuja kuja kumuona, kutupongeza. Kwa yule mtu ili nimpeleke kituoni pale Bunju akapande gari, ndo bahati mbaya nikakutana na hiyo ajali ambayo kwa kweli iliniumiza sana, lakini yule ambaye nilimbeba alikuwa mzima kabisa.
Hakuguswa kabisa
kabisa. Yani tulipopeleka hospitalini yeye alipewa Panadol tu akaambiwa rudi nyumbani. Yeah.
Wakati huo wewe ukiwa umevunjika mguu.
Nimevunjika kabisa mguu, tena ulichanika vibaya eneo la kwenye paja. Yeah, kwa hiyo mimi watu wa Mungu wakanipeleka hospitali.
Ndio.
Nikaenda Muhimbili pale. Lakini kitu ambacho kilinishangaza nikauona upendo wa Mungu. Nilipoumwa siku ile, wakati nikiwa niko wamenilaza pale Muhimbili, kama unavyojua situation ya Muhimbili wakati huo wa Mheshimiwa Kikwete, kwa ni kipindi cha kampeni. Kwa hiyo ukisikia watu wakisikia tu umepata ajali, wanakulaza hapo chini.
I see.
Nikiwa hapo chini nilikuwa nalia sana. Na watu wengi waliokuwa wanakuja kuniona walikuwa wakinihurumia sana, wakidhania ya kuwa nasikia maumivu makali.
Muhimbili hapo.
Lakini haikuwa hicho kwa kweli. Kilichokuwa kinaniliza ni ile hali mpya kwamba sasa kwamba naanza kuishi maisha mapya na kuwa maskini, siwezi tena kutafuta fedha kwa ajili ya watoto wangu, siwezi tena kufanya shughuli zangu nilizokuwa nafanya. Hicho kitu kikanifanya nikawa, yani nilikuwa disappointed sana.
Okay.
Wakati huo nyumbani kwangu siku hiyo nyumbani kimeisha kila kitu, yani hakuna hata, mpaka mkaa umeisha, unga, mafuta ya kupikia. Sijui labda kama kulikuwa na kitu, labda ni chumvi tu ndio ilikuwepo ndani.
Na wakati huo kwa hiyo wakati huo umepata ajali,
Kwa hiyo siku hiyo nilipata ajali yani.
umelala Muhimbili, familia umeiacha haina kitu.
Ndani kulikuwa hakuna kitu. Haina kitu. Alafu mke wangu ni mzazi.
I see.
Na mzazi mwenyewe alizaa kwa operation. Na alikuwa ameandikiwa na daktari kwamba asifanye kazi ngumu au kubeba vitu vizito kwa muda usiopungua miezi 6 kutokana na kesi aliyokuwa nayo kwenye mwili wake.
Okay. Okay.
Lakini ninamshukuru sana Mungu kwamba kipindi hicho nafikiria chakula wakati hata hela yenyewe ya matibabu sina, lakini nilikuwa naumia kwa ajili ya watoto wangu.
Okay.
Nikiwa pale kitandani naona Mungu alisikia kuugua kwangu, aliona kuugua kwangu. Kuna watu walikuja kama watu watatu tofauti tofauti.
Okay.
Mmoja akaniletea shilingi 100,000, akaambia hii pesa nimekuletea kwa ajili ya watoto nyumbani. Nikaipokea nikamshukuru. Mwingine akanitumia kwenye M-Pesa kama 100,000, mwingine akatuma, yaani kwa muda mfupi nikapata kama 350,000. Na kila mmoja anasema kwamba hela hii ni kwa ajili ya watoto nyumbani.
Na kilio chako kilikuwa ni kwa ajili ya watoto wala si kwa ajili ya maumivu.
Kilikuwa ni kwa ajili ya watoto.
Naam.
Yaani Hapo nilipopata hizo hela nikamshukuru Mungu. Nikamwagiza mke wangu akafanya shopping ya vyakula vya kutosha. Angalau hata vya mwezi mmoja, kama ile itabaki hata miezi miwili. Ili angalau tu tunabaki na kesi moja sasa ya kujali matumizi na matibabu.
Okay.
Katika hali hiyo sasa, baada ya kupata hivyo vitu vyote mke wangu aliniambia ameshanunua, ndio nikaanza kusikia maumivu ya mguu sana. Kaanza kuugua, lakini pia pale Muhimbili wananiambia bwana, kama hauna fedha yoyote mkononi, hawa manesi watakuwa wanakupita tu. Yaani ukipita round manesi wanapitisha watu kwingine. Wewe unaendelea kuoza hapo chini. Lakini namshukuru Mungu kwa katika hali sio ya kawaida. Kwanza nikatafutiwa kitanda kwa haraka, yani pale chini nilala usiku mmoja tu, nikatafutiwa kitanda tena kwenye chumba cha staff.